Kuwa na suluhu. Ndio makuu ya siku. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba watu wawili wamethibitishwa kufariki na wengine 11 wakiuguza majeraha mabaya hospitalini baada ya dereva wa lori kupoteza udhibiti wa gari na kuyagonga magari mengine manne. Tukio hilo lilitokea katikati mwa jiji ya Migori muda wa mwezi mmoja baada ya ajali sawia na hiyo katika eneo moja la katikati mwa mji. Tumpate mwanahabari wetu Rose Ongoi na maelezo zaidi.
Hili ndilo eneo la ajali katika kaunti ya Migori. Inadaiwa dereva wa lori alipoteza udhibiti wa gari alipokuwa akikaribia mji wa Migori kabla ya kugonga magari manne yaliyokuwa kando ya barabara. Lori ambalo lilikuwa limebeba mchanga pia liliwagonga watumiaji wa barabara. Afisa mkuu wa polisi kaunti ya Migori, Mark Wanjala, anasema mtu mmoja alifariki akiwa njiani kuelekea hospitalini, ila watu 11 wako katika hali mahututi. Mtu wa pili alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Migori. Wakazi walilazimika kuokoa watu waliokuwa wamekwama ndani ya magari hayo.
Alianza kufunja funja magari kabisa, mpaka kuna watu ambapo waliumia, au watu wenye waliumia kabisa tuliwatoa ndani ya shimo, tukaweka kwa ambulance, tukapelekwa district hospital.
Wakazi wa eneo hilo wametoa wito wa kuwekwa matuta mara moja ili kudhibiti mwendo kasi wa madereva ambao umesababisha ajali kadhaa.
Hizi magari zenye zinafanyiwa parking kando ya barabara, tafadhali gavana, tunakuomba uondolee hizi magari zote.
Katika sehemu hiyo hiyo, mnamo Aprili tarehe 8, takriban watu 6 waliaga dunia baada ya dereva wa lori kupoteza udhibiti na kugonga pikipiki na magari. Rose Ongoi, NTV.